Odinga amweke kofia commander in. Sasa huyo ni life member wa ODM na amepewa nomination certificate ya kuwa mbunge wa Khwisero. Sasa nataka nikaribisha sasa baba aongee na watu wake. Baba, karibu.
Haya, haya, haya. Khwisero hoye! Khwisero hoye! Wamama hai! Asanteni sana vijana. Wandu wa Khwisero, murembe. Murembe handi. Muli moyo. Asante sana. Baba amerudi. Una furaha hapa Khwisero. Nikiwa hapa mimi nimekuja nyumbani. Na unajua mimi hapa ni shemeji. Unajua kwamba mama wa Ida Odinga anaita Mama Rosa Ayuya, anatoka hapa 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 Mluanda. Unajua namna hiyo. Kwa hivyo nikiwa hapa niko kama shemeji, ama sivyo? Nimerudi nyumbani. Nimerudi sasa kupiga mbio la mgambo kwa watu wa nyumbani, watu wa Ingo, kusema ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, tunaenda kazi sasa. Mko tayari? Juzi nilitangaza mwanzo wa ukombozi wa tatu wa taifa letu la Kenya. Ukombozi wa kwanza ilimaliza utawala ya mkoloni ya mzungu, ikaleta utawala ya Mwafrika, ikaleta uhuru 1960. Ukombozi wa pili ilimaliza utawala ya kiimla, ya kidhuluma, ya kimabavu, ikaleta katiba mpya mwaka 2010, sio? Ya tatu ni ya mwisho, ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Nataka vijana washikilie hii mambo ya ukombozi wa uchumi. Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Na baba endelea, siendelee? Aendelee, siendelee? Tunasema baba endelee, nione kwa mkono. Nimesema mwache vuvuzela kwanza. Mwache vuvuzela kwanza, nataka kusema maneno muhimu. Tulipokuwa na wanapigania uhuru, walisema tunataka mzungu atoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sio? Miaka 58 baadaye wale maadui wamo ama hawamo? Wengine wamepata nguvu zaidi, sivyo? Sababu tukasema sasa mpaka tubadilishe mtindo, mwenendo, mpaka tubadilishe ndio tuweze kumudu haya maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hiyo ndio sababu naambiwa ya kwamba nchi ya Marekani, bara ya Ulaya imeendelea, lakini Kenya bado inaendelea. Developed and developing. Vile nchi wamepigana na yale maadui matatu. Sasa wanasema kupande ya ujinga, tumesema kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kwa elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Na akimaliza masomo yake apate ajira sawa sawa, kazi pale ambayo anaweza kupata mshahara sawa sawa ya kuimarisha maisha yake na wazazi wake. Sawa? Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Ati kazi ni kazi. Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Sasa na tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate fursa ya kupata pesa, watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Ili biashara yao iweze kunawiri na kupata faida, ndio wanaanza kulipa hata riba. Sawa? Hiyo tumesema itawezekana. Tunataka kufanya hiyo ili tuimarishe uchumi wetu. Tumesema vile vile tutajenga viwanda. Viwanda ya kufanya kitu inaitwa kwa kimombo value addition. Ile mimea inatoka kwa mashamba yetu, badala ya kuuza tu namna hiyo, tunafanya value addition, ndio tunauza. Hapa ajira itapatikana kwa vijana. Sawa? Na wakulima vile vile tutawasaidia kwa upande ya mbolea, kwa upande ya tingatinga ya kulima mashamba, kwa upande ya mbegu na kwa upande ya soko. Tumeimarisha biashara, mambo ya kilimo ya miwa na kadhalika. Tunaelewana vizuri? Hii ni njia moja ya kutosheleza mahitaji yetu kwa upande ya chakula, food security. Haya yote tutafanya. Alafu pande ile nyingine tumesema tutaangalia mambo ya matibabu ya watu wetu. Manake kuna watu wetu wengi wanahangaika wakiwa wagonjwa, matibabu si sawa sawa. Vituo vya matibabu tutaimarisha. Naitwa availability, accessibility and affordability. Sawa? Iko hapo karibu, na vile vile kuna dawa, kuna madaktari, kuna manurses ambayo wanafanya kazi huko. Tunaleta ile suluhu inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba kila Mkenya, mtoto, mama, vijana, wazee, wote wako ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia. Ili wakiwa mgonjwa, hata kama hawana pesa, wanapata matibabu sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa? Mnaunga hiyo mkono? Ehe. Alafu wale ambaye wako na shida mingi, haoihahe, hawindi, wale ambaye hawana mapato yoyote, sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha, jamii hao wote tutaleta mpango kama ile ambayo inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, hata huko Egypt, inaitwa Social Protection Program. Sawa sawa. Wale jamii ambaye hawana mapato yoyote, watoto wanalala na njaa, watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Hiyo sio mzaha, hiyo ni ahadi. Wale wengine TAKATAKA nasema, oh, baba anadanganya watu, hakuna pesa. Nasema hapana. Pilipili sio ila ya kuashia ni. Eh? Eh? Hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Najua pale hawa jamaa wakora wanapenya naye na kwenda kuiba pesa zetu. Wanaiba pesa zetu kila mara kwa mara. Sima maona hawa jamaa akishaiba anakuja naye amebeba kwa gunia. Oh, harambee kwa vikundi vya vijana milioni 5. Harambee vikundi ya kina mama milioni 5. Ati gari ya nini ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa huyo anatumia shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Ingine inatoka wapi hiyo? Pesa yenu ambayo ameiba. Sio? Anakuja naye anajigamba naye. Akamabeba. Anasema, oh, yule mtu wa mtendawili, yule mtu wa mtendawili, TAKATAKA. Sisi tutabadilisha hali ya maisha ya watu wetu. Sawa? Kuna wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Wanaitwa single parent mothers. Huyo ni mama alikuwa ameolewa, bwana amefariki.
Yeye ni mjane. Pili, walioana wakawachana kwa sababu ya tofauti yao. Yeye sasa hiyo ni talaka, sio? Tatu, yeye alidanganywa na kijana, mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Hawa wamama hupata shida mingi zaidi. Hata watoto hawa wanapata shida kwa upande ya elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali yangu, sawa? Kwa hivyo sisi tunataka kubadilisha hali ya maisha katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mimi nataka tutembee pamoja hapa, wana wa Ingo, sio? Sasa mnaona hapa Wycliffe Ambetsa Oparanya amefanya kazi mzuri sana. Kwanza tulikuwa naye kwa bunge kama backbencher, akafanya kazi mzuri sana huko. Baadaye tukaenda naye kwa serikali, kaweka yeye kama waziri ya maendeleo na mpango ya maendeleo. Amefanya kazi mzuri sana huko. Kibaki alikuwa anauliza mimi. Sasa ile Oparanya amekuja ameonyesha mimi na Kibaki mpango yake yote. Kibaki ananiuliza mimi, Raila, huyu mtu mrefu namna hii ulitoa wapi? Nikamwambia huyo mtu anatoka Ingo huko. Wako wengi huko, eh? Amerudi amefanya kazi hapa kama gavana wa Kakamega, sio? Sasa kipindi mbili mfululizo, sio? Amefanya vizuri, sivyo? Sasa mimi naomba nyinyi mwachie mimi nichukue yeye niende naye huko juu. Mnataka niende naye juu? Unakubali? Eh? Sawa sawa. Na mtatupiga kura? Mtapiga kura? Sasa hapa leo nimewaleta kijana yenu hapa, Shemeji Aseka. Nimempatia yeye kijiti ya Khwisero akimbie naye, sio? Na ile ya Kenya nimempatia mimi. Mimi nitashika hiyo, sio? Aseka hapa Khwisero na baba huko. Baraza huko wapi? Baraza huyu kijana yangu huyu ndio huyo sasa. Yeye ndio sasa anachukua ile kijiti cha Oparanya. Sio? Mnakubali namna hiyo? Abebe. Abebe. Eh? Abebe sawa sawa. Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione kwa mkono tena. Alafu sasa baba yuko hapa. Nataka nyinyi sasa mtakuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. So mko nayo? Basi ujue ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda. Atapiga parapanda kusema saa imefika. Atasema jeshi come together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire.